Tuna jiji chafu chafu katika majiji yote Tanzania, jiji chafu ni jiji la Mbeya, na hii naomba iwe wazi sana. Hatuna miundombinu ya maji. Hivi saa hizi mwezi wa pili huu, tukimaliza huu, anza kuona mafuriko Mbeya pale Uyole, yanaua watu, yanaingia kwenye madarasa ya wanafunzi. Mkurugenzi wa jiji akiongozwa na madiwani wake akiwemo mbunge wake unamuita rais wa IPU, huyu ni diwani wa kawaida. Akishakuja kwenye jiji, nenda kaangalia kwenye miundombinu pale, idara husika ya ujenzi, maji yale Kambea kamekaa hivi kama kadimbwi kako hivi. Ukishuka pale Soweto kuja hapa mpaka huku nani Mama Joni, saa hizi ukienda maji yamekaa hivi, yani yakiota, hatuelewi maji yanatupa wapi. Barabara shida. Unaweza ukawa mbunge unajiita rais wa mabunge, kaangalia Dodoma, nenda leo Tabora, nenda kaangalia Tabora pale mjini, zunguka mikoa mingine, hata ukiacha kuna vieneo tu vya kawaida tu, angalia pale ambapo pana watu walivyotengeneza barabara toka pale hapa Uyole kiacha huku Mlima wa Nyoka, tunawaambia watu wanakufa, tengenezeni, tanueni barabara. Wameleta miradi muda mrefu, tumezindua, wameenda kuzuia njia za watu nani, majengo ya watu pale Mlima wa Nyoka kutokea kule uwanja wa ndege Mbalizi, watu hawajalima, walikuwa wanajenga wameacha toka 2021, 22, 23, 24 hawajalipa watu wale pale, wanacheza tu. Ukija hapa katikati hapa barabara wasaa zinapita njia tatu hapa Kagwe, TANROADS wameshindwa kuchora hata barabara. Juzi napita usiku nimekuta ajali pale, bajaji imetoka huko imemvaa mtu na hali hapa, wanabishana gari kwa korongoni, anasema mimi nilikuwa sijaona mstari nikajua niko kwenye site yangu. TANROADS kutoka pale tu mataa pale Mafiati kuja hapa hakuna, wameshindwa kuchora tu hivi. Huyu ndio anashinda anasema mimi ni zaidi ya Sugu, atanifanya nini? Tulia. Wewe fanya biashara kwenye CCM, kwa sababu wewe ukipanda juu umevaa t-shirt yako Tulia Trust. Hajawahi anatumia jukwaa la CCM kufanya biashara zake. Mimi namwambia kila siku, nasubiri tu kampeni zianze, labda Tulia nisishinde. Nikishinda Tulia uchaguzi huu tena ni kama mwenyekiti wa mkoa. Kama hujajua nazungumzeje, tutakutana jukwani. Kaangalia saizi. Nenda pale pale, zunguka yale matakataka ya pale nani mtaa wa Mzumbe. Kakaangu pale sijui nikija kukutana naye kwenye vikao kama atanialika, maana ana roho mbaya haijawahi tokea mkoa kwa mkoa huyu. Mimi ni mjumbe kwenye kikao cha rasisi mkoa. Sasa hajawahi alika tumwambie. Sasa mimi inabidi nimfumukie huku huku. Huyu naye huyu ni tatizo kwa rais huyu. Tutamuomba tu amchukue. Sio Mungu amchukue, amchukue yeye, amhamisha mtoe pale. Kwa sababu hizi shida zote hizi mimi sina mbunge, ajue hivyo mkuu wa mkoa. Mimi sina diwani, mimi sina mwenyekiti, sina pa kusomea. Asinione mimi na yeye hakuna mara anakutana na diwani. Hakuna mara kwenye vikao vyake anatakiwa kae na mbunge. Mimi ningekuwa leo hivi na wabunge wangu, ningemaliza kwenye vikao ningewatuma waseme. Sasa mimi sina, ninahitaji kumvaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo asinichukie. Atekeleza anayemwambia. Rais amemtuma hapa ili asimamie mambo hayo. Kwa moja ya mambo atakiwa akishe ni swala la maafa. Tutapata mlipuko wa magonjwa Mbeya na yeye yupo. Sasa wanataka tuambie machifu wamuite kule mlimani. Sasa bahati mbaya chifu naye huyu anayeruka ruka na ngoma huyu amewachafua machifu wangu pale Mbeya. Badala ya kumuita akae naye mlimani kule tunakotambikia, wanaenda kukaa Dodoma. Wamemharibu chifu wangu kabisa. Sasa napeleka wapi haya? Kwa hiyo niwaombe sana, nina hasira na hao jamaa Mbeya mjini hapo. Naona nimalizie tu, nina mambo mengi, ngoja tuachie hapo.